Oh, Jijo, what's popping on? It's about Jumbo all the way from Man Media. Bana, leo siku ya tarehe 14 Mei ni moja kati ya siku ambazo zimebarikiwa sana, kwa sababu siku ya leo kama bi mkubwa wako yuko hai na haujamtakia basi siku yake pendwa kabisa, kwa sababu leo tunajua dunia inaadhimisha siku ya kina mama duniani. So kama una bi mkubwa wako yupo amekaa ametulia nini, unaweza kumbless hata na kinywaji ambacho anakipenda au kumfanyia tukio ambalo litakuwa linamfurahisha ile kinoma noma. Lakini tukimove on na tukianza habari ambazo inabidi msogezewe, kwa sababu sisi Man Media moja kati ya kazi yetu kubwa ni kuwasogezea info ambazo zitakufanya ujue habari na matukio tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa taarifa ambayo tupo nayo siku ya leo ya Mei 14 sio nzuri sana, hasa kwa tasnia yetu ya habari. Hii ni kuhusiana na bloga maarufu nchini Tanzania ambaye alikuwa anafahamika kama William Malecela maarufu kama Lemutuz. Inaelezwa bwana, mshikaji amefariki dunia siku ya leo, na taarifa za kifo chake kimeweza kutolewa na uongozi wa ofisi yake ambayo inapatikana Posta, na inaelezwa kwamba Lemutuz alikuwa ni moja kati ya watoto wa aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Tanzania mzee wetu John Malecela. So ndo hivyo, kama utabahatika basi kupita katika mtandao wa kijamii, hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo imeweza kutrend ile kinoma noma. Kwa niaba ya uongozi wa Man Media ningependa kutoa pole kwa media ya Lemutuz pamoja na familia yake. Mwenyezi Mungu ampokee huko ambako anaelekea. Lakini tukimove on kwenye story nyingine, hii inamhusu Marioo Toto Badi. Hii ni moja kati ya story ambayo inaendelea kutrend ile kinoma noma kuhusiana na deluxe edition yake ya albamu yake ambayo inafahamika kama The Kid You Know. Moja kati ya albamu ambayo ilifanya vizuri sana kinoma noma mwaka jana, ambayo iliweza kutoka mwaka 2022 na ikiwa ndo album pekee Tanzania yenye streams wengi kupitia mitandao tofauti tofauti kama vile Boomplay, ikiwa tayari imeshafikisha streams zaidi ya milioni 97. Sasa bwana, Marioo ameweza kutubless Deluxe Edition ambayo pia inafahamika hivyo hivyo The Kid You Know, ambayo mule ndani kuna mikwaju minne, mkwaju ambao unafahamika kama Nikazama, bonge moja la ngoma ambalo Marioo amelalamika sana mule ndani, oh, Nikazama na nini. Lakini pia Marioo ameweza kupiga singeli ambayo inafahamika kama Tunamjua. Lakini mbali na hivyo, Marioo ameweza kutubless Sing na ngoma inayoitwa Tomorrow. So Marioo anaendelea kufanya vizuri, lakini pia kama utakuwa ulikuwa ufahamu, Marioo anakuwa ni msanii wa kwanza basi kwa Tanzania kutoa deluxe edition. Yani wasanii wengi tunafahamu wameweza kutoa album na nini, lakini kwa Marioo yeye ndo anakuwa msanii wa kwanza kutoa deluxe edition, yani nyongeza ya nyimbo kwenye album ambayo inakuwa ishatoka. So mashabiki wa Marioo, pengine mwaka huu tutabeba tunzo au vipi? Togea upande wa comment hapo, alafu utaniambia ni kitu gani ambacho unakiona kwenye track hizi nne ambazo ameweza kuzitoa. Lakini tukimove on mbele mbele kabisa huko, bwana, hivi unaweza ukaniambia soksi zako ambazo ulinunua bei ghali zilikuwa ni kiasi gani? Sasa mimi nakusogezea taarifa ambayo inamuhusu Drake kutokea kule Canada, moja kati ya wanamuziki au marapa wakubwa duniani. Mshikaji ameweza kutambulisha brand yake ya mavazi ambayo inafahamika kama Air Drake, ambao katika brand hiyo ameweza kuintroduce bidhaa mbalimbali ikiwemo suruali, mataulo na soksi na vitu vingine. Lakini kitu kikubwa ni kwamba jozi moja ya soksi ambazo zinapatikana katika hiyo brand yake ya Air Drake inauzwa takriban dola 415, ambayo ukichange kibongo bongo ni kama 900,000 hivi na chenji. Sasa niambie, wewe ni soksi gani ambayo ulivaa ya bei ghali zaidi? Uniambie hapo kwenye upande wa comment, mimi nitapita nayo kwenye next session. Lakini mbali na hivyo, kupitia brand hiyo ya Air Drake kuna blanketi ambazo zinauzwa takriban dola 4,100, ambayo ukichange kibongo bongo ni kama milioni 9 na 600,000 hivi. Tumeelewa? Huku suruali yake ikiwa inauzwa takriban kama 200,000 hivi na 35,700 kwa chenchi chenchi za kibongo. Sasa hebu niambie kupitia upande wa comment hapo, ni nguo gani wewe ulivaa ukasema hapa nimetoboka, au kwa hichi kipindi ambacho kimepita cha baridi ni duveti gani au blanketi gani uliweza kujistiri nalo kwenye kipindi hichi cha baridi la bei ghali? Sasa basi mimi nitakuwa sina la ziada, nabidi nichomoke zangu humo ndani, lakini kubwa zaidi nipende kukukumbusha kwamba Town wauza kompyuta ni wengi, lakini moja kati ya wauza kompyuta maarufu na mbabe Kontawa ni Obama Computers, akiwa anapatikana pale Machinga Complex, sogea ghorofa 3 pale upate laptop za aina tofauti tofauti. Unataka Dell, unataka MacBook, sijui ma desktop, sijui manini na nini. So unaweza ukamcheck kupitia namba zake za simu 0657616504. Narudia tena 0657616504. Lakini pia unaweza ukamcheck kupitia Instagram account yake akiwa anafahamika kama Obama Computers. Utakuwa umetisha pia ile kinomanoma kama utatufuatilia na sisi Man Media pale upande wa Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Utakuwa umetisha ile kinomanoma.